Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Katibu wa NEC Itikadi na Uenezi Humphrey Polepole asubuhi ya leo amefika katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu iliyopo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kukamilisha taratibu za kumlipia faini ya shilingi milioni 30 Dr. Vincent Mashinji aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye baadaye alihamia Chama cha Mapinduzi CCM. Hapo jana hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Thomas Simba aliwahukumu viongozi waandamizi wa Chadema pamoja na Dr. Mashinji kulipa faini ya jumla ya shilingi milioni 350 au kifungo cha miezi 5 jela kwa kila kosa baada ya kuwakuta na hatia katika makosa 12.
Kwa wale ambao ningependa kufahamu ambacho kinaendelea hapa, Chama cha Mapinduzi, taasisi yetu ya umma, na kwa mahususi kwa kweli niwashukuru sana uongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam kwa kusimama pamoja na ndugu yetu Vincent Mashinji ambaye kama mnavyofahamu jana katika shauri lilokamilika hapa mahakama ya Kisutu, yeye alikuwa mmojawapo ya watu ambao wamepatikana hatia, lakini mahakama imeweka nafasi ama unakwenda jela ama unafanya fine. Kwa hiyo niwashukuru sana watu wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, na wao walifanya kazi kubwa. Kulikuwa kuna mchakato wa ndani wa viongozi na wanachama, na asubuhi ya leo tumefanikiwa kufika hapa mahakamani kuanza kupata utaratibu wa namna ambavyo ndugu yetu Vincent Mashinji tutamnusuru na adhabu ya kifungo. Kwa tumefika hapa, utaratibu ni wa kielektroniki siku hizi, kwa tumepewa control number, tuta deposit pesa benki, kisha tutarudi hapa, tutapewa utaratibu wa jeshi la polisi na wenzetu wa magereza kupata kibali ama remove order wanasema ya kumtoa kule gerezani, na baada ya hapo tutakwenda gerezani kumtoa ndugu yetu na kumkabidhi kwa familia. Kwa hiyo pamoja na mimi ni wana CCM mkoa wa Dar es Salaam, tuna katibu, tunao viongozi wengine wa chama pamoja na mama Mashinji. Kwa bado tuko tunaendelea na utaratibu, tutakapokuwa tunaelekea gerezani basi tutawajulisha pia. Asanteni sana.
Katika mgawanyo wa faini hiyo, Dr. Mashinji anatakiwa kulipa shilingi milioni 30. Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC limesisitiza kuondoa sokoni vifungashio visivyo vya karatasi na kuendelea kutoa elimu kwa wananchi baada ya kubaini kuwa vifungashio vilivyopigwa marufuku vinaendelea kutumika. Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi mkuu wa NEMC Mhandisi Dr. Samuel Gwamaka baada ya kutembelea kiwanda cha kutengeneza karatasi cha Mgololo kilichopo wilayani Mufindi ili kujiridhisha na uzalishaji wa bidhaa hiyo ambayo ununuzi wake unasuasua. Ripoti kamili na mwandishi wetu Irene Mwakalinga.
Cha Mgololo kilichopo wilayani Mufindi ni miongoni mwa viwanda vikubwa vilivyoanzishwa na hayati Baba Taifa Mwalimu Julius Nyerere miaka ya 70 kutokana na uwepo wa malighafi ya miti kutoka shamba la taifa la miti la Sao Hill. Hata hivyo, kiwanda hicho kilibinafsishwa na serikali baada ya kushindwa kujiendesha. Mkurugenzi mkuu wa NEMC Mhandisi Dr. Samuel Gwamaka amesikitishwa na kushuka kwa hali ya uzalishaji kiwandani hapo kutokana na kushuka kwa soko la ndani, huku soko la nchi za Afrika Mashariki likipaa, hali inaonyesha kuwa wananchi wa nchi hizo wanatumia zaidi mifuko ya karatasi.
Lakini tukabaini kwamba tatizo kubwa tulilonalo, wengi wa wananchi kwanza bado wamelala ule usingizi wa mazoea. Ule usingizi wa mazoea umesababisha kwamba wanaona ni rahisi bidhaa zao wale wafanyabiashara kuweka kwenye mfuko wa plastiki na kamuuzia mteja. Biashara zinakwenda kwa haraka, alafu wanaona kama ni nafuu na ni gharama nafuu kwao.
Katika taarifa yake, kaimu mkurugenzi mkuu wa kiwanda cha kutengeneza karatasi cha Mgololo Mhandisi Gregory Chogo amesema kutokana na kuongezeka kwa matumizi ya mifuko mbadala isiyokidhi vigezo, uzalishaji wa kiwanda chake umeshuka kwa 15% kulinganisha na miaka miwili iliyopita.
Uwezo wa kutosheleza soko la ndani tunao. Hata hizo tunazouza nje tunauza kwa sababu soko la ndani bado watu wanafanya vitu vingine, lakini pale ambapo soko la ndani litaongezeka, uwezo upo.
Hatuna interest ya kuuza nje, tunauza nje kwa sababu tu matumizi ya ndani ni madogo. Kwa hiyo
Kutokana na ongezeko la matumizi ya mifuko iliyopigwa marufuku, mkurugenzi mkuu wa NEMC ametahadharisha uingizaji wa mifuko mbadala kutoka nje ya nchi kuwa unaweza kuleta magonjwa ya mlipuko ikiwemo virusi vya korona ambavyo vinaenea kwa kasi duniani.
Lakini kubwa zaidi hata kipindi hiki sasa hivi ambapo tuna magonjwa ya maambukizi kama kifua kikuu na korona, unakuta vile vimifuko vifungashio wakati mwingine wanapopaki ile vitu unakuta napuliza ili nini kiweze kuachia. Sasa navyopuliza pale hatujui afya ya huyu mtu ikoje.
Changamoto hiyo ya matumizi ya mifuko mbadala isiyokidhi vigezo imewakuta pia wajasiriamali wadogo wa kutengeneza mifuko nchini. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Askari wa kitengo cha wanawake jeshi la polisi mkoa wa Simiyu wamechangia fedha ikiwa ni sehemu ya mishahara yao kwa ajili ya kutoa msaada wa kibinadamu katika kituo cha kulea watoto wenye ualbino na yatima. Msaada huo umekabidhiwa na mratibu wa dawati la jinsia na watoto polisi mkoa wa Simiyu Wegesa Sanjukila walipokitembelea kituo hicho. Ripoti kwa kina na mwandishi wetu Pasco Michael.
Hawa ni askari wa kike jeshi la polisi mkoani Simiyu wanatembelea kituo cha kulelea watoto cha Bikira Maria Lamadi wilaya Busega kwa lengo la kutoa msaada wa kibinadamu na utoaji wa elimu dhidi ya vitendo vya ukatili kwa watoto. Sanjukila amesema jamii ina jukumu la kuwasaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu ndani na nje ya vituo vya kulelea watoto ili kuwapa faraja.
Basi na sisi tukaona kwamba tulete msaada wa kibinadamu kutoka katika mishahara yetu, tukachanga, tukawa tumenunua vyakula pamoja na madaftari na vitu vidogo vidogo kama pipi na juisi kwa ajili ya kuwakumbuka hawa watoto wadogo ambao wengine wametelekezwa, wengine wametupwa, wengine wameachwa na wazazi wao, na sisi kama mama zao tumekuja kuwaona kwa namna ya hivyo na pia kuimarisha ulinzi kwa ajili yao.
Akipokea msaada huo, mkurugenzi wa kituo cha kulelea watoto cha Bikira Maria Sister Helena Maria amewashukuru askari hao kwa kuguswa na changamoto za malezi ya watoto walioko katika makundi mbalimbali.
Hao watoto wajukuu wameacha kuja kusema kwamba tunaenda kuwaona wale watoto walioko pale Itongo. Mnasemaje kwa hili?
Asante.
Tunapigaje makofi kabisa kwa wingi. Mtu akikukumbuka jua na kupenda upeo mkubwa, na tuwaombee, sawa?
Somo la ukatili likatolewa na Theodora Francis kutoka dawati la jinsia wilaya ya Busega.
Umepigwa, umechomwa moto, umebakwa, umefanyaje, mara moja unatakiwa utoe taarifa. Toa taarifa pindi unapofanyia kitendo cha ukatili. Kama mpo hapa kwenye kambi, aiza sister au walezi wenu, na pindi unapofanyia kitendo cha ukatili hata shuleni, ukirudi wape, toa elimu, toa taarifa kwa walimu. Walimu ukishampa taarifa, mwalimu ataleta taarifa ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa mara moja kwa dhidi ya yule mtu aliyekufanyia nini ukatili. Umeelewa?
Watoto nao wakawa na neno kwa wageni hao.
Je, mwanamke aweze kusahau mtoto wake anyonyaye? Hata asimwonee huruma mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitaweza kukusahau wewe. Neno la Bwana.
Msaada ambao umetolewa ni mchele kilo 50, sabuni ya unga mfuko mmoja, boksi moja la madaftari, maharage kilo 20, mbuzi wawili, mafuta ya kula, juisi na taulo kwa watoto wa kike. Kutoka Busega mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.
Wazazi wa mkoa wa Lindi wametupiwa lawama kuwa ni chanzo cha kuendelea kushamiri kwa vitendo vya watoto wa kike kukatishwa masomo kwa kupewa ujauzito na hivyo kukwamisha jitihada za kumlinda na kumpatia elimu mtoto wa kike. Wakizungumza kwa hisia katika kongamano la wanawake mjini Ruangwa, washiriki wa kongamano hilo wamelalamikia vitendo vya wazazi wengi kushirikiana na binti zao kuwaficha wakosaji kwa kutengeneza ushahidi wa uongo na hivyo sheria kushindwa kufuata mkondo wake.
Wanachama wenye mapenzi mema ya demokrasia katika taifa letu kwa ajili ya kupata fedha ya kwenda kulipa faini kwa ajili ya hukumu hiyo iliyotolewa ya vyombo vyao.
Asheri Chilewa anatuarifu kwa kina.
Sasa shughuli hii ya kukusanya pesa imefungua rasmi jana.
Hayo yamejitokeza baada ya afisa elimu vifaa na takwimu wilaya ya Ruangwa Ashura Kifu Kutoa taarifa juu ya watoto waliokatishwa masomo kwa kupata ujauzito.
Lakini pia cha kusikitisha zaidi, tuna mimba moja ya darasa la 4. Ila pia tunazo darasa la 6 na darasa la 5. Sekondari pia tuna mimba. Sekondari tuna mimba 7. Kama hali hii itaendelea, je, watoto wetu hao wanaweza wakatimiza ndoto zao?
Washiriki wa kongamano wakatoa michango yao.
Wengi wazazi tunajisahau, hata kama mama yupo, lakini anayelea ni bibi. Na mabibi katika malezi yetu ni magumu. Bibi mjukuu akishakataa kitu amekataa.
Wanaosababisha aidha ni wenyewe watoto wa kike au ni mama zao, kwa sababu mama zao mwingine mzazi anaweka jiwe mlangoni ili asimsumbue kugonga. Yeye akifika anasukuma tu brrrr, anaingia. Hajui huko anakoingia anaingia wangapi. Lakini watoto wa kike nao wana tamaa. Kama ingekuwa hizo adhabu zikabadilishwa, anayetiwa mimba, anayetia mimba, wote lupa.
Tuache ile tabia ya kuogopa watoto, nayo itasaidia. Wazazi wengi tunaogopa watoto, yaani mtoto anakuwa na sauti kuliko hata mzazi.
Tunawaacha namna gani hawa watoto nyumbani? Kwa sababu ukimwacha nyumbani mtoto ajijua mwenyewe anakula nini, anavaa nini, akiumwa anafanya nini. Wewe uko shamba unalima, ni rahisi sana kurudi nyumbani kukutana na mimba za utotoni.
Hawa Bakari Ditwe ni mwanafunzi shule ya sekondari Kassim Majaliwa.
Hivi mzazi anatoka kazini muda wote anafanya kazi ya kusema sisi atufuatilie mpaka lini? Mzazi anatoka kazini amechoka, afu aanze tena kufuatilia wewe? Kwani hata tuna uchungu.
Mwalimu Chambaja anashuhudia jinsi alivyofuatwa na wazazi kwa kusimamia kesi ya mtoto aliyetiwa ujauzito.
Lakini kama tunashikilia mwanaume tu mweka mimba, mimi nilipokuwa mwalimu mkuu nilipata changamoto. Nyumbani kwangu walikuwa wanafuatana kuja kunigongea hodi saa 6 ya usiku. Mwalimu, sisi tumekuja haya mambo kuyamaliza. Wewe kijiji hiki umekuja kufanya kazi tu, ukuja kugombanisha watu hapa, wengine wafungwe. Sasa mwenye mtoto alipatana na mweka mimba. Swala hili wazazi wa watoto wa kike wawajibike.
Kutoka hapa Ruangwa mkoani Lindi, mimi ni Asheri Chilewa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.